Kwa nini tunafunga ndoa? Sheikh Khalid ameeleza Rum 21, sikiliza vizuri hapa. Rum 21, maneno yamekuja kwa hasri haya, wasomaji wa balagha wanajua. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Sababu yanataja mwenyewe Mungu katika malengo, anaanza kusema mwenyewe. Ukitaka kujua utukufu wake, uwezo wake, huruma wake, uhodari wa mipango yake, ni pale wewe mwanamume Allah alipokuumbieni, au ninyi wanamume alipokuumbieni wake. Tena wake wenyewe wanatokana na nyie wenyewe, hatukai. Lengo nini? Litaskunu ilaiha. Kuna tafsiri nyingi sana. Mchana wa leo nakupeni hii na ndiyo muhimu kwenye maisha ya ndoa. Usichukue tafsiri yoyote, chukua hii kwenye maisha ya ndoa. Ifanye hiyo litaskunu ilaiha. Sheikh Muhammad, ni majazu na akli. Mwanamume hatulii kwa kuoa. Unaweza ukaoa wake wanne ukaendelea kuwa mapepe. Usije ukasema ili mtulie kwa hao wanawake. Ukitafsiri hivyo umefeli na umewafelisha watu. Ili mupate kutulia kwa vitu vyao. Yaani mwanamke ana vitu hivyo, akivitoa utatulia lazima. Litaskunu ilaiha, sio litaskunu ilaihinna. Atutulii kwa wanawake, wana vitu vyao shekhe. Ile Mungu kusema mpate kutulia kwa hao wanawake, kaficha kitu Mungu hapo. Awe ana macho kama goti, awe mweupe kama Maisha, awe ana guu kubwa kama Khadija, awe mnene mnene kama Mama Hafswa, utakavyosema, awe bingwa wa kupika kama Mama Hafswa, kama hajatoa vitu vyake alivyotunikiwa na Mungu kukutuliza we hutulii. Wanawake hawajui kwamba jicho dili kwa mwanamume. Hivi macho yenu mnayatumia? Sauti ni dili, sauti zenu mnazitumia? Mwendo ni dili, miendo yenu ndani ya nyumba mnaitumia. Mume anakuambia lete maji kwenye glasi, mtazame mwanamke anavyopita kwenda kuchukua maji, utafikiri anawahi kwenda kuangalia mechi ya Simba na Yanga. Napagawa vipi? Litaskunu ilaiha. Hii ni sababu ya kwanza, tunaoa ili tupate utulivu kwa hazina mlizokuwa nazo. Na falsafa ukiisoma aya, tafuta msaafu mzima, utakuta aya Mungu anasema wanamume watulie kwa wanawake. Hamna aya inayosema wanawake watulie kwa wanamume, aya hiyo hamna. Kwa nini? Kwa sababu hii ya aslu sakina. Mwanamke yeye mwenyewe ni sakina, anahitaji utulivu wa nini? Yeye mwenyewe ni sakina. Alipoamua kukaa kwenye asili yake. Na ndio maana unaona mwanamume akikaa muda mrefu dhiki, mwanamke anaweza kukaa hata miaka miwili hajaguswa, hamna wasiwasi, ila wale ambao shadhu washadhu la yukasu, kile kinakuwaga kigonjwa tena. Lakini asili mwanamke ananyonyesha, anafata mila, anafata mila. Nimeambiwa miaka miwili umgusi huyo, utakula kipepsi, na hafanyi upuuzi. We miaka miwili ushajua ladha ya asali, utaacha we? Wache wale. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Sababu mbili nyingine unaongezea na moja, tupate mapenzi. Na mapenzi sio kukutana tu, kama nilivyosema, jicho lako mapenzi, vaa yako mapenzi, ulimi wako mapenzi, tembea yako mapenzi, andao lako ni mapenzi. Vipi unaniandalia chakula katika mapenzi? Vipi unatembea mbele yangu? Vipi nikiwa nyumbani hakuna watoto unavaaje? Na mibuibu hiyo mnawaandalia waume zenu chakula, umefeli. Mwanamume anaandaliwa chakula na buibui, una mjinzi wako, msketi wa mjinzi umeununua, unaandaa chakula. Ina maana we mtandio ukuona? Si uvae mtandio tu mwepesi laini, unatembea kama ngamia aliyechoka.
Sababu ya pili, kutengeneza mapenzi. Sababu ya tatu kaitaja Allah rahma. Ili neno rahma lina maana pana. Mwana wa chuoni Dr. Said Muhammad Baashin, Dr. Said Muhammad Baashin alieleza neno rahma asili yake nini? Riqatun fil qalbi taqtadhi tafadhula wal ihsan. Kuna kagozi laini kamefunika moyo, hako ndio kanakopelekea heshima na kumpa mwenzio kipaumbele na kumfanyia wema wakati wote. Akiumwa na we unaumwa, akifurahi na we umefurahi. Katika Sahihi Bukhari, wa inna min a'dhami alfira an yadda'iya ar-rajulu min ghairi abihi. Katika uzushi mkubwa unaomkera Mungu, mtu kujinasibisha na baba si wake. Pagumu panaumiza, lakini ili upone lazima uvumilie. Mwenyezi Mungu anasema katika yeye ndiye ambaye aliyekuumbieni na kuwatengenezea nyinyi wanaume kutokana na nyinyi wenyewe wake, na akatengeneza kupitia wake zenu hapa, kupitia wake zenu iwe witri. Wajaala min azwajikum, kupitia wake zenu banina, majazi mursal min dhikri albadhi wa iradati alkull, akawatengenezea watoto, sio wanamume, tuna wanawake pia. Hakutaka kusema banina wa banati, hiyo banina itoshe. Watoto wa hafada na vijukuu. Kwa tutengeneze watoto wajukuu kupitia ndoa. Hii ni sababu mapenzi, tulizo la akili. Manake mwanamke katengenezwa, yeye ndio mtuliza network. Network ikishuka kwa mwanamume, mtengeneza network ni mwanamke. Na asili ya mwanamke hahitaji darasa, yeye mwenyewe tu akitulia anasema leo nampokeaje, si jambo langu, rafiki yangu Babi Shehere yupo, ndio vitu vyake hivyo. Almuhimu, kuna vitu vitatengeneza hayo mapenzi ambayo Mungu aliyataka, huo utulivu. Inafika wakati unanenepa, unanawiri ndani ya nyumba na pesa huna, kutokana na raha unazozipata. Kuna watu wana mapesa, wanakula vizuri, wala hawafanyi dayati, na kunenepa hawanenepi, lakini pia wanataka kunenepa. Hawanenepi ijapokuwa wanataka kunenepa. Nilisema mahala fulani, hayo mapenzi yako wapi? Ikiwa kwenu kuna shughuli ya ndoa, unaniamsha saa 8 ya usiku kwa kipepsi, napigwa kwa kipepsi, oya, hiyo sare napata spati. Kuna wanamume wanaamshwa hivyo kwa goti na kesho kutwa ndo shughuli inakuwaje? Unaamshwa kwa kisigino. Sasa hayo mapenzi aliyoyataka Mungu kwenye ndoa tunayapataje? Mwanamke leo hata hajui wakati wa kumuomba mumewe kitu. Wanawake wengi kuuliza mumeo unamuomba saa ngapi? Saa 9 usiku kashalala. Unajua mimi nilikuwa na kwanza umenikatisha ndoto mzuri. Inawezekana nilikuwa naota nimeoa mke wa pili. Ukinikatisha unaomba kitu umefeli. Wanawake hawajui maskini wapi pa kumuomba kitu mume wake, na anaanzaje? Kwa sababu hata mawaidha yana mukaddima. Nisiwachoshe kutokana na muda. Uchache wa maana ya ndoa, mulahadha basita, kwamba ndoa ni mfungo ama mkataba wa ndoa iliyo sahihi kwa matamshi sahihi, matamshi yanayotoka kwa watu maalumu, kwa utaratibu maalumu, tena kwa maamuzi ya wote. Lakini tunafunga ndoa, sababu ya kwanza ni mapenzi. Tutengeneze huruma na utulivu kwenye ndoa. Sambamba na hayo, tupate watoto katika mfumo aliyoutaka mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nifunge kwenye hili kwa hadithi mbili za Bwana Mtume Muhammad. Tazawwajul waluda alwaduda fa inni mukathirun bikumul umam. Riwaya ziko nyingi katika hili. Mtume kasema, angalia vizuri usikosee wanamume, oeni wanawake chanchebe, wabichi wabichi, wachanga wachanga, lakini wale ambao munaamini kwa macho yenu ya kibinadamu mapenzi nitapata. Anataka akajifaharishe siku ya Kiyama kwa umma mkubwa. Hadithi ya pili ambayo ndiyo nafunga nayo, ambayo wengi tunaikosea kuitafsiri, wallahu a'lam.
Mtume anasema ad-dunya kulluha mata'un wa khairu mataiha almar'atu saliha. Wengi hadithi wanainasilisha na ibada, ukiisikiliza tu haihusiani na ibada na kuswali wala kufunga. Hii inazungumzia starehe. Mabwana, hii dunia yote mataun ni starehe, wa khairu mataiha, tamu na bora ya starehe za duniani almar'atu saliha. Wengi wanasema mwanamke mcha Mungu. Starehe na ucha Mungu inafanana wapi? Sikiliza ilipoanza hadithi, wa khairu mataiha, bora ya starehe za dunia almar'atu saliha. Tena imekuja vibaya, ingekuwa darasani tungepachezea kweli kweli hapa, maanake hiyo habari yenyewe imekuja muarrafu, hiyo habari kubwa. Bora na tamu ya starehe almar'atu saliha. Mungu kafumba, amtume kafumba, maana yake kumpata mwanamke fundi starehe. Nielewe vizuri, usitoe macho kama mbano na mlango. Fundi, ukiwa unaumwa namna gani anakuliwaza, ukiwa una majonzi namna gani anatuliza majonzi yako, ukiwa una njaa chakula hakuna namna gani anakutuliza. Huyu ndiyo mwanamke mwema, kwa maana anayejua nafasi yake. Mwema, maana ya wema sio wema kwenye ibada. Wema anaijua kwenye nafasi yake yeye nani. Walikulli fardin min alafradi wa asafa lahu daurun walakin la yuaddihi hadha. Likulli jawadin kabwa walikulli sarimin nabwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.